Mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali, ndugu jamaa na marafiki kumsalia na kumwombea dua marehemu Abbas Khalil Mirza katika msikiti wa Shia Jamaat Kiponda jijini Zanzibar. Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.
Asante Omar Ahmed Mcheju kwa taarifa hiyo. Zanzibar. Uongozi wa Chuo cha Utawala wa Umma Zanzibar umetakiwa kusimamia ipasavyo mitaala ya kufundishia katika mwelekeo wa kuzalisha wanafunzi mahiri watakaokijengea sifa chuo hicho kiwe ni miongoni mwa vyuo vyenye hadhi ya kitaifa na kimataifa katika kuwafinyanga watumishi wa umma. Mwandishi wetu ana undani wa taarifa hiyo.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alitoa kauli hiyo katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah katika mahafali ya 13 ya Chuo cha Utawala wa Umma Zanzibar, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein wa Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA uliopo Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema Chuo cha Utawala wa Umma ni taasisi inayotegemewa na serikali na hata jumuiya za kiraia katika kuandaa wanafunzi watakaoweza kuivusha Zanzibar kutoka kwenye uchumi wa daraja la tatu chini hadi daraja la tatu juu. Alionyesha faraja yake kusikia kuwa chuo hicho kupitia Wizara Dhamana ziko katika hatua ya kusaini hati ya makubaliano na Chuo Kikuu cha Dodoma kwa nia ya kuendeleza wakufunzi na watumishi wengine katika ngazi ya shahada ya uzamili na uzamivu.
Hili ni jambo jema na ndilo linaloweza kukifanya chuo chetu kuwa bora kitaifa na kimataifa. Walimu ni kama mashine, mashine ikiwa mbaya hutoa bidhaa mbaya, na ikiwa bora hutoa bidhaa bora pia.
Alieleza kuwa taifa lina shauku ya kuona chuo hicho kinatoa watumishi wa umma walioshiba nidhamu, heshima, uadilifu na uaminifu utakaozaa sifa zitakazowashawishi wananchi moja kwa moja kuiamini serikali yao kutokana na utumishi uliotukuka wa watumishi hao.
Wananchi wenye kuiamini serikali yao ndio wanaokuwa tayari kushirikiana kwa karibu na serikali yao katika mipango mbalimbali ya maendeleo inayopangwa.
Akisoma risala ya wanachuo wa utawala wa umma, mkurugenzi wa chuo hicho Dr. Shabani Winchumu Sulemani alisema chuo cha utawala wa umma ni taasisi inayojitegemea ikiwa na dhamira ya kuwajengea uwezo watumishi wa umma nchini.
Chuo pia kina mamlaka ya kuendesha tafiti zinazohusiana na utumishi wa umma kwa lengo la kufahamu changamoto mbalimbali na kuzitafutia ufumbuzi kwa njia ya mafunzo. Aidha, chuo kinaendesha shughuli zake chini ya usimamizi wa baraza la chuo ambalo miongoni mwa shughuli zake ni pamoja na kutoa miongozo na ushauri kwa uongozi wa chuo juu ya utendaji bora wa majukumu yake.
Akimkaribisha mgeni rasmi kwenye mahafali hayo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Haruni Ali Suleiman alisema zile ndoto za chuo cha utawala wa umma zilizotarajiwa wakati wa kuanzishwa kwake zimeanza kutoa matunda kwa kuwa na wahitimu wa ngazi ya shahada.
Elimu haina mwisho. Kwa mwisho makamo, umepata bahati unamwakilisha rais, lakini umepata bahati utakuwa ni kiongozi wa juu kuja kutoa digrii ya kwanza katika chuo chetu cha IPA. History itabakia kama ni history.
Katika hafla hiyo ya mahafali ya 13 ya chuo cha utawala wa umma Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alikabidhi zawadi mbalimbali kwa wahitimu bora waliofanya vizuri kwenye mafunzo yao. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
Shukran Othman Hamis kwa taarifa hiyo. Tukiachana na taarifa hiyo moja kwa moja, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema wanajamii wanalazimika kujenga utamaduni wa kuimarisha nguvu za kujitegemea ili kuepuka athari za utegemezi wa nje ambao unaweza kuvuruga mipango yao wanayoiweka katika harakati zao za maendeleo. Mwandishi wetu na taarifa ifuatayo.
Akizungumza na uongozi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya kuwasaidia vijana wa kike kupenda masomo ya sayansi FAWE hapo ofisini kwake Vuga, Mheshimiwa Hemed Suleiman amesema mfumo wa kujitolea ndio ngao kuu inayoweza kuleta mafanikio makubwa ya kujitegemea. Amesema moyo wake umejenga matumaini makubwa kutokana na uwepo wa taasisi hiyo ya FAWE iliyojikita kumkomboa mtoto wa kike kwa kumwandalia njia ya kujiamini katika maisha yake ndani ya mfumo wa sasa wa teknolojia utakaomsaidia kuepuka majaribu mbalimbali yaliyomzunguka.
Amesema kufanikiwa kwa swala hilo kwa upande mwingine unaweza kujenga historia mpya kwa vijana wa kike kuondokana na mfumo wa dume uliojengeka kwa baadhi ya familia nchini kuonekana kama mtoto wa huduma za nyumbani pekee.
Kwa hiyo ni jambo zuri, jambo jema sana kwetu, hasa tukilinganisha kwamba elimu ndio kila kitu. Lakini na mimi niungane na katibu mkuu wangu, wazo hili la kuwa na eneo ambalo specific linajulikana kwamba hichi ni kituo cha kuendeleza wanawake ni jambo kubwa, na mimi naamini kwenye mambo yenu mna vitu vya ambavyo viko katika long term plan.
Mapema mwenyekiti wa bodi ya taasisi isiyo ya kiserikali ya kuwasaidia vijana wa kike kupenda masomo ya sayansi, Dr. Mwatima Abdalla Juma alisema wazo la kuanzishwa kwa taasisi hiyo limekuja kufuatia mkutano wa mawaziri wa elimu wa mataifa kusini na mashariki mwa bara la Afrika waliokutana katika miaka ya 2000 kujadili namna wanavyoweza kumwandaa mtoto wa kike kupenda masomo ya sayansi.
Unaonekana mwamko kwenye masuala ya sayansi umepungua. Kwa hiyo kuanzia hapo sisi Zanzibar tunajisifu kabisa kwamba tuliweza kuwa na chapter. Tumepambana kidogo kwa sababu kulikuwa na chapter inaitwa Tanzania chapter, Kenya chapter, Zambia chapter, kila nchi ni chapter ya FAWE, lakini tunayo vile vile ya Zanzibar chapter.
Amesema upo mfano hai wa mafanikio ya taasisi ya FAWE pale ilipojikita kuwashawishi wazazi kuwahimiza watoto wao katika skuli ya Kijini Matemwe, hasa wale wa kike kupenda elimu ya sayansi, ushawishi uliokwenda sambamba na kundi kubwa la watoto kuendelea na masomo yao baada ya kuacha kutokana na mazingira na sababu mbalimbali. Naye kwa upande wake afisa mkuu wa taasisi ya FAWE Bibi Warda alisema zaidi ya asilimia 75 ya watoto wa kike hapa Zanzibar wamekuwa wakiungwa mkono na taasisi hiyo kwa kupatiwa sare pamoja na uwezeshwaji katika masomo ya ziada baada ya vipindi vya kawaida. Bibi Warda alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba FAWE kwa kushirikiana na taasisi nyingine isiyo ya kiserikali ya Milele Foundation zimeanzisha klabu 30 za wanafunzi Unguja na Pemba ili kupata wasaa wa kujipima kiwango chao cha elimu. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
Tukiachana na taarifa hiyo ya Othman Hamis, moja kwa moja kisiwani Pemba, ambapo tume ya uchaguzi Zanzibar inatarajia kufanya uchaguzi mdogo wa uwakilishi wa jimbo la Pandani tarehe 28 Machi 2021 kufuatia kifo cha aliyekuwa mwakilishi mteule wa jimbo hilo Abubakar Hamis Bakari kilichotokea tarehe 11 Novemba 2020. Zuena Shaban anaripoti.
Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Jaji Mstaafu Hamidi Mahmud Hamid, wakati akizungumza na wadau wa uchaguzi katika ukumbi wa Jamhuri Hall Wete, amesema uchaguzi huo hautakuwa na upigaji kura mapema wala uandikishaji mpya wa daftari la kudumu la mpiga kura kama ulivyofanyika kwa uchaguzi mkuu, na watakaohusika ni wale ambao wamo katika daftari hilo.
Tume kwa kuzingatia maelekezo ya sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 imeamua kwamba siku ya uteuzi wa uchaguzi mdogo wa jimbo la Pandani iwe tarehe 12 Machi mwaka huu. Tarehe 3 Machi mpaka tarehe 11 Machi itakuwa uchukuaji na urejeshaji wa fomu za uteuzi. Tarehe 12 Machi uteuzi wa wagombea. Tarehe 13 Machi mpaka tarehe 26 Machi nafasi ya kufanya kampeni za uchaguzi, na itapofika tarehe 28 Machi ndiyo itakuwa siku ya kupiga kura.
Mwenyekiti huyo amefahamisha tume inawajibika kuendesha uchaguzi huo chini ya kifungu cha 40 mabano 2 mabano 3 cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018, huku akiwataka wananchi, vyama vya siasa na wadau wengine kujitayarisha na kushiriki uchaguzi huo kwa hali ya amani na utulivu. Akizungumzia suala la matayarisho ya uchaguzi huo, kaimu mkurugenzi wa uchaguzi Tume ya Uchaguzi Zanzibar, ndugu Saadun Ahmed Hamisi amesema matayarisho yanaendelea vizuri na mambo muhimu ya kuendesha uchaguzi huo yanakwenda kwa mujibu wa sheria.
Nawaomba wadau hasa vyama vya siasa kujitayarisha na uteuzi wa wagombea utakaofanyika tarehe 12 Machi 2021 na harakati nyingine za uchaguzi huo hadi kukamilika kwake. Na tunaomba vile vile kwa upande wa vyombo vya ulinzi na wadau watusaidie katika kufanikisha uchaguzi huu.
Wakichangia katika mkutano huo, baadhi ya wadau wameomba viongozi wa vyama vya siasa Kukaa na vijana wao na kuhakikisha suala la amani na utulivu linapewa kipaumbele, sambamba na kuitaka tume kushirikiana na watu wenye ulemavu kwa kuwapatia elimu ili kuweza kupata haki yao ya msingi ya kupiga kura.
Kwa mimi naomba tu ikaribia uchaguzi wowote, basi walemavu washirikishwe wapiga kura, alipiga kura kwa alama kanuni wajue, alipiga kura kwa sababu walemavu wamesoma vile vile washughulikiwe.
Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.
Asante Zuena Shaban kwa taarifa hiyo. Tukiachana na taarifa hiyo kutoka kisiwani Pemba, moja kwa moja, kamati ya kilimo, biashara na utalii ya Baraza la Wawakilishi imemwagiza mkandarasi wa ukarabati unaoendelea katika vituo vya utalii vya Fukuchani na Mvuleni kuongeza kasi ili kumalizika katika muda uliopangiwa. Mwandishi wetu Nasra Khadhir na taarifa ifuatayo.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Ali Suleiman Amer amesema maeneo hayo ni nyenzo muhimu katika kuimarisha utalii na kuingizia serikali mapato, hususan wakati huu wa msimu wa utalii. Hivyo ni vyema mkandarasi akalipa suala hilo kipaumbele. Eneo jingine ambalo kamati hiyo imetaka liwekewe msukumo wa ukarabati wake ni pamoja na makumbusho ya amani na viumbe hai yaliyopo Mnazi Mmoja.
Kwa kweli shughuli imefanywa na kazi imefanyika kwa kweli, na tupewe pongezi kwa wizara na serikali kwa ujumla, lakini pale ambapo yale mengine yamebakia hayajakutekelezwa, naomba yaweze kuwa yametekelezwa ili wananchi wapate kuitumikia huduma hii na serikali iendelee kupata fedha za kigeni kwa ajili ya kukuza uchumi wetu.
Kamati hiyo imeeleza kuridhika na kazi iliyofanywa mpaka sasa katika vivutio hivyo vya kihistoria na kuishauri Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kusimamia kikamilifu uimarishaji wa maeneo hayo ili yaendelee kuwavutia wageni. Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Mheshimiwa Lela Mohamed Musa amesema serikali imeamua kufanyia ukarabati maeneo ya kihistoria ili kuyapa hadhi na mwonekano bora ambao utavutia wageni na kuahidi kwa serikali kutafuta mwekezaji katika maeneo hayo muhimu kwa uchumi wa nchi.
Maagizo ambayo wametupa kama kamati ni kuhakikisha miradi ambayo tayari imeshakamilika ikiwepo Fukuchani ni kuiboresha na kuwa na mipango ya maendeleo ili kuhakikisha inarudisha sasa fedha ambazo serikali imewekeza. Hilo ndio kubwa ambalo tumetakikana.
Akitoa maelezo ya miradi hiyo, mkurugenzi mipango, sera na utafiti Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Mahmud Omar Hamad ameahidi kuyafanyia kazi maagizo yaliyotolewa na kamati, kwani kwa mwaka 2020-2021 tayari fedha zimetengwa kwa ajili ya utekelezaji huo.
Kwa mwaka wa fedha 2021 tunategemea kufanya ukarabati mkubwa katika makumbusho ya amani ya Mnazi Mmoja pamoja na makumbusho ya viumbe hai, ambapo gharama za ujenzi zitakuwa shilingi bilioni 1 na milioni 100.
Nasra Hadhir, ZBC.
Nasra, asante kwa taarifa hiyo. Moja kwa moja tuangalie taarifa ya Fatuma Mzee inayosema watendaji wa taasisi za serikali wamesisitiza wafanyabiashara na wafanyakazi wa mashirikiano katika kutekeleza mipango ya serikali ili kufikia lengo la kuwapatia maendeleo wananchi. Fatuma Mzee anaripoti.
Akizungumza katika hafla ya makabidhiano ya ofisi ya makamu wa pili wa rais, sera, uratibu na baraza la wawakilishi, katibu mkuu wa wizara hiyo Thabit Idarusi Faina amesema ili kuleta mabadiliko ya kiutendaji, kila mmoja anapaswa kutekeleza wajibu wake.
Tu kuwaomba na mimi jamani, mnipe mashirikiano kama mliokwisha kuwapa hawa wenzangu, ili na mimi niwe kama wao juu ya utekelezaji wangu wa kazi.
Katibu mkuu mstaafu Shaban Sefu na naibu katibu wa ofisi hiyo Abdallah Hassan Mitawi wameahidi kumpa ushirikiano katika kuleta ufanisi na maendeleo nchini.
Ni njema kabisa kufanya kazi katika ofisi hii kwa muda wote huo miaka mitatu, nafikiri nimefarijika sana. Nimefanya kazi kwa mashirikiano mazuri na nyinyi.
Kwa upande wake, katibu mkuu mstaafu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Dr. Idrisa Muslim Hija akizungumza katika hafla ya makabidhiano ya ofisi hiyo amesema mwongozo mzuri wa majukumu hupatikana kwa kuwepo mashirikiano baina ya watendaji.
Wizara kubwa, wizara ina mambo mengi, ina watu wengi.
Naye katibu mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Ali Khamis Juma amesema ni lazima kufuata sheria katika uwajibikaji wa kila siku ili kuhakikisha sekta ya elimu inaendelea kupiga hatua.
Mbele yetu kuna kazi kubwa, na Natakiwa mimi ndio ni kiongozi wenu, lakini actually viongozi ni nyinyi. Mimi nitakuwa nawafuata nyinyi, mnishauri, mnielekeze, tutengeneze ile harmony kati yetu ili hili swala liwezekane.
Nikiripoti Fatuma Mzee, ZBC.
Zanzibar. Kamati ya Uchumi ya Baraza la Wawakilishi imeiagiza Kampuni ya Maendeleo ya Utafutaji wa Mafuta na Gesi Asilia ZPRA kuhakikisha wanawashughulikia changamoto za wananchi walioathirika kiuchumi kwa kuwalipa fidia kufuatia harakati za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia katika maeneo ya kilimo. Mwandishi wetu na taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika kikao cha majadiliano na watendaji wa kampuni hiyo katika ukumbi wa mikutano wa Wizara ya Uchumi wa Buluu Maisara, mwenyekiti wa kamati ya uchumi ya Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Hamza Hassan Juma amesema kufanya hivyo kutasaidia kuondosha changamoto na malalamiko ya wananchi hao na kujenga imani na serikali yao.
Wananchi wa Zanzibar wana matumaini makubwa sana, na hivi sasa hivi wanaona kimya kimekuwa kirefu. Kwa hiyo nadhani kwa kuwa tayari tumeshaunda serikali hii ya awamu ya 8, naamini sasa na nyinyi mtaweza kupata nguvu ya kuweza kusimamia hili zoezi la uchimbaji wa mafuta na gesi.
Kaimu mkurugenzi wa kampuni ya ZPRA ndugu Adam Maulidi Simai amesema katika kipindi cha mwaka 2020-2021 kampuni imetekeleza na kusimamia na kufuatilia miongozo ya kitaaluma ikiwemo sera na sheria za ufuatiliaji kwa maendeleo ya mafuta na gesi kwa Zanzibar.
Kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia Januari hadi Juni 2021, mamlaka imepanga kutekeleza kazi zifuatazo. Kwanza, kusimamia matayarisho ya zoezi la utafutaji kwa njia ya mtetemo ya 3D kwa eneo lililoonekana uwepo wa viashiria vya rasilimali hiyo. Pili, kufanya ukaguzi wa mkataba wa mgawanyo wa uzalishaji wa mafuta na gesi asilia, yani PSA audit.
Wakati huo huo, kamati ya mawasiliano ya ardhi na nishati ya Baraza la Wawakilishi imekutana na watendaji wa mamlaka ya kudhibiti mafuta na gesi na kujadiliana juu ya utekelezaji wa mwaka wa fedha kwa kipindi cha miezi 6. Mkuu wa divisheni ya uchambuzi wa uchumi wa fedha wa ZURA Omar Ali Yusuf amesema pindi mradi wa mafuta na gesi wa Mangapwani utakapomalizika, upatikanaji wa mafuta utakuwa rahisi kuliko nchi zote za Afrika Mashariki.
Wastani wa matumizi yetu ni 360,000 kwa siku au kiujumla, lakini hii ni katika hali ya kawaida. Inapokuja hali ya crisis, manake yanaweza akafika zaidi ya hata 500,000 kwa siku. Manake ni kwamba kila mtu atahitaji kuchukua mafuta ya ziada ili kuepusha kuyakosa mafuta.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.
Asante sana Shadia Mohamed kwa taarifa hiyo. Wilaya ya Mjini. Kaimu Waziri wa Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Mheshimiwa Khalid Salum Mohamed amewahimiza watendaji wa ofisi hiyo kutanguliza mbele swala la uwajibikaji na kufanya kazi kwa bidii ili kuleta ufanisi na kufikia malengo ya taasisi hiyo. Mwandishi wetu ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza katika mkutano wa kumkabidhi afisi katibu mkuu mpya wa ofisi hiyo ndugu Khadija Khamis Rajab amesema katika kufikia utendaji bora wa kazi ni lazima viongozi wakuu pamoja na wa vitengo mbalimbali kujenga mazingira ya kufanya kazi kwa kuzingatia maadili, umoja na ushirikiano. Katibu Mkuu Khadija Khamis akizungumza katika hafla hiyo amesema ili kuona afisi hiyo inafikia malengo, amewasisitiza watendaji kuacha kufanya kazi kwa mazoea na kuonya kuwa hatavumilia utendaji usiozingatia sheria na taratibu za utumishi serikalini.
Cha muhimu mimi nahitaji mashirikiano kutoka kwenu. Yaani bila mashirikiano yenu ukatibu mkuu utakuwa ni failure. Lazima munipe mashirikiano ya hali ya juu kwa sababu nyinyi ni wazoefu katika taasisi zenu. Sitokubali na sitomvumilia mtu ambaye mtamuhisi anafanya kazi kwa misingi ya majungu na fitna na mambo mengine.
Akiwasilisha taarifa ya ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, mkurugenzi mipango, sera na utafiti, ndugu Daima Mohamed Mkalimoto amesema bado ofisi hiyo amekuwa akikabiliwa na matatizo mbalimbali yanayohitaji kupatiwa suluhisho la haraka ili kutoa motisha kwa watumishi.
Ni ukosefu wa fedha za matumizi ya ofisi, ukosefu wa vyombo vya usafiri, umeme kuisha mara kwa mara kutokana na ukosefu wa fedha, na hivyo kidogo tulikuwa katika wakati mgumu katika huduma hiyo. Ukosefu wa baadhi ya vitendea kazi, tumehamia, tumekuta baadhi ya vitendea kazi, tumehama na baadhi, lakini bado kuna vitu havijakaa sawa, tutahitaji kuviweka sawa.
Nikiripoti mimi ni Masudi Juma wa ZBC.
Asante Masud kwa taarifa hiyo. Zanzibar. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Mheshimiwa Rahma Kassim Ali amezitaka taasisi zinazohusika na utoaji wa huduma za mawasiliano kuimarisha huduma zao pamoja na kuwa wabunifu ili ziweze kuongeza mapato katika taasisi hizo. Mwandishi wetu na taarifa zaidi.
Waziri Rahma ametoa rai hiyo wakati alipotembelea shirika la Posta, shirika la simu la Tanzania TTCL pamoja na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kwa lengo la kujitambulisha na kutambua kazi zinazofanywa na taasisi hizo. Waziri Rahma amesema ni vyema kwa taasisi hizo kujipanga na kuwafikia wananchi katika maeneo mengi zaidi pamoja na kuwa na huduma rafiki kwa wateja na kuagiza TCRA kuendelea kutoa elimu kwa wananchi hususan wa vijijini juu ya kutambua umuhimu wa mawasiliano na kutambua haki zao pale wanapopata matatizo.
Hapa pia kupata mashirikiano ya kazi kwa kuwa hizi taasisi zinatoa huduma hapa Zanzibar na huduma za mawasiliano. Kwa hivyo nikaona ni vyema nije kuangalia hizi huduma zinatolewa vipi na ubora wake ukoje wa hizi huduma.
Wakati huo huo, ameliagiza shirika la Posta kuhakikisha mizigo inayosafirishwa ndani na nje ya nchi inakuwa salama ili kuwajengea imani wananchi ili waendelee kupata huduma kupitia shirika hilo.
Ziara yake ilikuwa ya msingi na ya kuweza kuelewa anaongoza taasisi za aina gani hapa Zanzibar.
Mameneja wa mashirika hayo wamemwelezea Mheshimiwa Waziri kuwa pamoja na kutekeleza vyema majukumu yao, bado taasisi hizo zinakabiliwa na changamoto kadhaa ambazo zinachangia kupunguza ufanisi katika utendaji wa kila siku. Nikiripoti mimi ni Isaka Mohamed Manti, ZBC.
Asante Isaka kwa taarifa hiyo. Moja kwa moja kisiwani Pemba, wakulima wapatao 120 wa kilimo cha mpunga wa bonde la Kilindani Darajani Makombeni wilaya ya Mkoani wamerudisha imani ya kuzalisha zaidi mpunga katika ploti ya nusu eka baada ya kisima walichokuwa wakitumia kwa ajili ya kumwagilia kutengenezwa na kurudisha huduma ya maji kama ilivyokuwa awali. Mwandishi wetu na taarifa zaidi.
Hayo yamebainika katika zoezi la usafishaji wa kisima na uwekaji wa mpira wa kusukumia maji wenye urefu wa mita 50 na huduma za umeme kwa miaka 3 vilivyogharimu shilingi milioni 5, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi za mbunge wa jimbo la Mkoani Profesa Makame Mbarawa Mnyaa. Wakizungumza na ZBC, mkulima Fatma Hamis Idi na Halfani Saidi Ali wamesema katika uzalishaji wa zao la mpunga ulishuka kutokana na maji yaliyokuwa yakipatikana ni kidogo na ulazimika kugawana, hali ambayo kilimo hicho kilishindwa kunawiri.
Tunapata maji kidogo, lakini tunagawana hivyo hivyo. Siku nyingine tunachelewa kupanda kwa sababu ya maji, lakini kwa hivi sasa tunatamaa tutapata maji ya kutosha.
Mimi nilikuwa na eka nzima ambayo nilikuwa nikilima hata polo 3 sipati, lakini nimeigawa sehemu 4. Robo moja navuna kwenye polo 14 mpaka 16. Hayo ni si mafanikio madogo, na kwa kila mmoja ana hamu.
Akikabidhi mpira huo, katibu wa mbunge wa jimbo la Mkoani Mariam Said Hamisi amesema kilimo ni uti wa mgongo katika uchumi. Hivyo kiongozi wa jimbo amesema atafanya matengenezo mtaro unaopeleka maji katika shamba lao ili kuongeza idadi ya wakulima wa kilimo hicho.
Kilimo ni sehemu ya uti wa mgongo wa mwanadamu katika uchumi, hususan kilimo cha mpunga, kilimo cha mazao. Katika vilimo hivi vyote vinatuwezesha sisi katika maisha yetu ya kila siku, na pia vile vile kinatuwezesha kuweza kufanya biashara kwa ajili ya kupata fedha nyingine kwa kutumia mahitaji mengine kwa kuendeleza maendeleo yetu.
Kwa upande wake, katibu wa CCM jimbo la Mkoani Abdalla Mohamed Abdallah amewataka wakulima hao kujitolea kwa kuchangia sambamba na kutunza mradi huo ili wawe na uwezo wa kujitegemea kwa chakula. Bonde la kilimo cha mpunga cha umwagiliaji la Kindani Darajani lenye ukubwa wa ekari 30 ikiwa ekari 15 zinatumika katika kilimo cha umwagiliaji lina wakulima 120 wakiwemo wanawake 89 ni kutoka shehia Makombeni, Uweleni na Ng'ombeni za wilaya Mkoani. Raya Ahmada wa ZBC.
Asante Raya Ahmada kutoka kisiwani Pemba kwa taarifa hiyo. Moja kwa moja mkoa Mjini Magharibi, Katibu Mkuu Wizara ya Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Musa Haji Ali amewataka viongozi na maafisa wa wizara hiyo kufuata maelekezo na miongozo inayotolewa na serikali na viongozi wakuu. Mwandishi wetu na taarifa zaidi.
Akizungumza katika makabidhiano majukumu ya wizara hiyo na aliyekuwa katibu mkuu wa wizara hiyo Maua Makame Rajabu amesema viongozi wana wajibu wa kusimamia na kuhakikisha miongozo hiyo inatekelezwa ili kufikia ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yao.
Tukifika juu wote sisi kwa pamoja, maanake hivi vitu vyote vinafanyika kwa urahisi. Kwa hiyo tunaanza misingi iliyowekwa nyuma, maelekezo ya kazi ambayo yamekuwa yakitolewa kwenye kazi zote, kuanzia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, viongozi mnayoyatoa yote tukicombine yanaweza kutusaidia kuweza kufika kwenye malengo yetu.
Naye aliyekuwa kaimu katibu mkuu wa wizara hiyo Bi Maua Makame Rajabu ameomba wakurugenzi na wafanyakazi kumpa mashirikiano katibu mkuu mpya ili kufanya kazi zake kwa ufanisi.
Hapa kuna vitendea kazi ambavyo tumevikusanya kwa idara zetu zote.
Mapema katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Amur Halil Bakari akizungumza katika makabidhiano ofisi na aliyekuwa katibu mkuu wa wizara hiyo amesema endapo kila mmoja atawajibika katika nafasi yake, mafanikio ya haraka yanaweza kupatikana katika taasisi hiyo.
Karibu sana, tumefahamiana muda mrefu kidogo. Nashukuru sana kwamba nimekuja kwenye wizara, yeye ndo ananikabidhi.
Alikuwa katibu mkuu wa wizara hiyo Mustafa Aboud Jumbe amesema wizara hiyo imekuwa na changamoto nyingi ambazo zinagusa jamii moja kwa moja, hivyo amewasihi wafanyakazi hao kumpa mashirikiano katibu mkuu mpya ili kuweza kufanya kazi zake kwa ufanisi.
Mwe mnamwambia msiwe na ile tabia ya kujiamulia mambo juu kwa juu, yeye hajui, atasema sijui, sababu ataanza tatizo.
Mimi ni Zuhra Mgeni, ZBC.
Asante Zuhra Mgeni kwa taarifa hiyo. Wilaya ya Magharibi A, Kamisheni ya kukabiliana na maafa Zanzibar imekabidhi msaada wa vyakula kwa wilaya zote za Zanzibar kutoka taasisi ya Mwezi Mwekundu ya Falme za Kiarabu kwa ajili ya kukabiliana na maisha ya watu wanaoishi katika mazingira magumu. Mwandishi wetu ana undani wa taarifa hiyo.
Akikabidhi msaada huo kwa walengwa kwa niaba ya taasisi hiyo katika ofisi za wilaya Magharibi A Mwera, mkurugenzi mtendaji wa kamisheni ya kukabiliana na maafa Zanzibar Makame Khatibu Makame amewaagiza viongozi wa wilaya hizo kuhakikisha msaada huo unawafikia walengwa ambao hali zao ni duni kimaisha.
Kwa hivi walengwa hasa ni wananchi wa Zanzibar, na wao ni wale wananchi ambao wanaweza akagawika kwenye makundi matatu tofauti. Awali, wananchi ambao pengine kwa njia moja au nyingine wana mahitaji maalum, yani ndugu zetu wenye ulemavu, lakini pia wananchi ambao kwa njia moja au nyingine wameathirika na maafa mbalimbali yakiwemo moto na wameshindwa kurejesha hali. Serikali hapa pia nayo imegharamika kwa ajili ya wananchi wake, kwa sababu msaada huu umepokelewa kwa msamaha wa kodi ya serikali. Kwa vile serikali imesamehe kodi, maana yake lengo au walengwa hasa ni wananchi.
Akipokea msaada huo kwa niaba ya mkuu wa wilaya Magharibi A, katibu tawala wa wilaya hiyo Dr. Saidi Haji Mrisho ameahidi kuwa vyakula hivyo vitawafikia wote waliokusudiwa.
Tumeangalia watu wanaoishi katika mazingira magumu ya kimaisha, tumewaangalia watu wenye ulemavu, lakini na wale watu ambao walipatwa na maafa.
Afisa maafa wa wilaya Magharibi A, Khadija Suleiman Shame amesema misaada zaidi inahitajika kwa watu wa aina hiyo, hasa ukizingatia kwamba Zanzibar imekuwa ikikabiliwa na maafa ya mara kwa mara.
Tunaahidi tutatekeleza kama maagizo yalivyoletwa. Hatutofanya ubadhirifu wa aina yoyote, tutawakabidhi walengwa na watafikiwa, na naamini wameupokea vizuri na wamefurahia.
Wananchi waliopatiwa msaada huo wameeleza kufarijika kwa kupatiwa msaada huo na kuwaomba wadau na wahisani wengine kuiga mfano huo kwa lengo la kuwapunguzia ukali wa maisha. Nikiripoti ni Aziza Hassan, ZBC.
Asante Aziza Hassan kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kwa taarifa hiyo kutoka kwa mwanahabari wetu Aziza Hassan imetukamilishia habari za kitaifa. Mara baada ya muda mfupi nitarudi kuendelea na taarifa ya habari kwa habari za kimataifa. Usiondoke, baki nasi.
Hawatatufahamu ikiwa fedha nyingi za serikali zinapotea kimya kimya, wakati ofisi ya mdhibiti mkuu wa serikali ipo, ina majengo na vifaa vya kisasa na ina watendaji wa kutosha. Kadhalika, halitokuwa jambo la maana hata kidogo kuwepo ofisi ya